Haleluya, haleluya. Asifiwe Bwana wa mabwana Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na uweza na mamlaka, Mungu mwenye pendo kuu, Mungu aliye nuru katika ulimwengu wote, yeye aliye Bwana na mfalme wa wafalme, ambaye anatupenda sana. Ninakusalimu sana mpendwa mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu tena katika wiki nyingine nzuri hii, na Mungu aendelee kukutunza na kukuponya na kukufunulia uweze kuona na kuyaishi mapenzi yake. Karibu na tuanze tena wiki hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na uweza, asante kwa wakati mzuri na wiki nyingine njema. Ikabarikiwe Bwana kwa utukufu wa jina lako. Jumatatu ikabarikiwe, Jumanne ikabarikiwe, Jumatano ikabarikiwe, Alhamisi ikabarikiwe, Ijumaa ikabarikiwe, Jumamosi ikabarikiwe sana, Jumapili ikawe katika mwangaza, katika nguvu na katika uweza wa jina la Yesu Kristo. Watu wako wakaone mwangaza, wakawezeshwe kwa uweza wako, nguvu zako zikatawale na mapenzi yako peke yako yakaendelee kutimizwa, na hila zote na mipango mibaya yote ya yule mwovu ikazimike kabisa na kutoweka. Peke yako Bwana ukatukuzwe na kuinuliwa. Tawala yote, miliki vyote, mfalme wa falme. Amen. Barikiwa sana na karibu sana, tupate kuimba hapa kidogo, alafu tusikie neno, alafu maombi katika jina la Yesu.
Vyetu, mioyo yetu ikuimbie, ikutukuze, jinsi ulivyo mkuu, jinsi ulivyo mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Unatupenda, unatulinda, unatuangalia, unatuhurumia. Naomba neema yako na rehema zako ziwe nasi, tutakase kwa damu yako, ututakase na wiki yote ikatakaswe kwa damu yako, utufunulie kwa Roho wako tupate kukuimbia katika Roho, tupate kusikia neno lako hili katika Roho, tupate kulielewa katika Roho. Roho Mtakatifu, Roho wa nuru, angaza, angaza Tanzania, angaza Afrika, angaza ulimwengu, angaza kote, na utumishi ukaendelee kwa baraka na nguvu na uzima na utukufu kurudie Baba wa milele, kwa jina la Yesu, amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu sana sana wakati mwingine mzuri kabisa ambao Mungu tena kwa Roho ameachilia ujumbe mwingine ambao tunapaswa kujifunza katika wiki hii, na nitasoma katika Waefeso sura ya pili mstari ule, nitaanzia wa kwanza nitaenda mpaka ule wa pili. Waefeso sura ile ya pili nitaanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Kuna kitu pale tunataka kukiona kubwa ambacho kitatusaidia sana. Na wewe ambaye unaandika kichwa cha ujumbe huu au ambao Mungu ametuachilia, anatufundisha hivi Mungu Roho Mtakatifu kwamba kuna roho itendayo kazi. Kuna roho itendayo kazi. Yaweza kuwa ni kazi njema au kazi mbaya. Yaweza kuwa ni jambo la baraka au jambo la uharibifu na laana. Yaweza kuwa ni roho ya uharibifu ama roho ya matengenezo na uponyaji. Efeso sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa pili, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. Sasa sikiliza hapo nilipotaka tupaone ni hapa zaidi, ni hapa. Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Tangu wiki iliyoisha ujumbe huu uliendelea kusema na nilipewa ndani yangu sana, nikasikia ukiendelea kuongea na kwamba Mungu anakusudi tujifunze au tuone kitu hapa kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, ndiye mwalimu pekee anaweza kutufundisha inavyostahili. Iko roho itendayo kazi sasa. Kwa hiyo kichwa cha somo hapa, ujumbe huu unatueleza, unatufunulia kwamba kuna roho itendayo kazi sasa. Sasa. Na nikasema inawezekana kuwa roho itendayo kazi katika hali ya kuasi, katika hali ya uharibifu, kuharibu utumishi, kuharibu huduma, na inaweza ikawa ni roho itendayo kazi kuponya, kufariji, kutia nguvu, kutuonyesha, kutufunulia, kutuwezesha kupata ushindi. Roho itendayo kazi. Wakati unapoendesha gari au wakati ambapo umekaa kwenye kiti hapo ofisini, wakati ambapo umekaa hapo kwenye biashara, wakati unapotembea njiani, wakati ambapo pengine uko hospitalini, wakati ambapo hujisikii vizuri, au wakati ambapo unacheka, au wakati ambapo umenuna, iko roho itendayo kazi. Wakati unaponisikiliza sasa, iko roho itendayo kazi. Iko roho inatenda kazi upande wa Mungu, iko roho inayotenda kazi upande wa shetani. Iko roho inayotenda kazi, naweza nikasema tena, katika uwezo wa nuru, katika upande wa nuru, lakini iko roho inayotenda kazi katika upande wa giza. Zote ni roho, lakini tofauti ni katika utendaji, uwezo, nguvu na kile ambacho kitaonekana. Hapa anasema iko roho itendayo kazi sasa ni katika wana wa kuasi, na katika wana wa kuasi manake huko ndiko inatoka roho ya uharibifu ambayo inawapiga wana wa Mungu au watakatifu wa Mungu, watumishi wa Mungu, huduma. Na hapa tuendelee sasa kuona kwamba katika maisha tunayoishi kuna roho zinazotenda kazi.
Katika maisha tunayoyaishi kuna roho zitendazo kazi. Katika safari tunayoenda nayo, katika maisha tunayoishi nayo, katika tembea zetu, katika kila eneo la maisha yetu, kuna roho ambayo inafanya kazi. Ni kazi gani? Hapo tutajua kulingana na Biblia inavyotufundisha, au wewe unayeenda rohoni au unayetembea rohoni, unaweza ukatambua, unaweza ukaona na kufahamu ni roho ya namna gani. Jumatatu imeanza, kuna roho imeandaliwa kutenda kazi Jumatatu. Malango ya Jumatatu, kuna roho fulani imewekwa tayari kuhakikisha jambo fulani linatimia, kuhakikisha jambo fulani linafanyika, kuhakikisha kitu fulani kinafika mahali kilikotakiwa kifike. Sasa yaweza kuwa upande katika Yesu Kristo au useme upande wa Mungu wetu aliye nuru, lakini yaweza kuwa upande wa adui yule mwovu, kwamba na yeye ana roho zinazohakikisha zimetimiza jambo fulani, zinatumwa kuhakikisha zimekuletea hasira, kununa, mawazo mabaya, kushindwa au uharibifu mwingine wowote ule. Kuna roho zinatenda kazi shuleni kwa watoto. Kuna roho inayotenda kazi hapo walipo watoto. Ndio hapo unaweza ukaona umuhimu sana wa kusoma Biblia, umuhimu sana wa kufanya maombi, umuhimu wa kuwa na imani katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu. Roho wa Kristo Bwana wetu aendelee kukufundisha, kukufunulia tunapoendelea na ujumbe huu na neno lake hili. Kwa hiyo iko roho ambayo inatenda kazi na anasema ni katika wana wa kuasi. Iko roho ambayo inaendelea kufanya kazi, iko roho ambayo inaendeleza uharibifu. Warumi sura ya 3 mstari wa 16, Warumi 3:16, Warumi 3:16 inasema hivi: uharibifu na mashaka yamo njiani mwao. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao. Kwa hiyo kuna njia au kuna watu ambao katika njia zao wanatembea na roho ya uharibifu. Wako watu ambao njiani wanapotembea, Biblia inatuonyesha kwamba uharibifu na mashaka yamo njiani mwao. Kwa hiyo kuna roho ya uharibifu na mashaka hutenda kazi njiani mwa baadhi ya watu. Sasa lazima sisi tunaomwamini Yesu Kristo tujue mambo haya, tujue jinsi ya kufanya, kuomba, kusoma neno, kutembea kiroho, kuishi kiroho na kupinga roho ya uharibifu, roho ya uharibifu na uovu, roho ambayo inatenda kazi sasa. Iko roho ambayo inatembea. Ndio sababu unaweza ukasikia watoto wetu wameharibiwa, watoto wetu wameingiliwa na kile. Unaweza kusikia kuna watoto, kuna mtoto amekufa, ameokotwa amekufa, kuna mtoto amenyongwa, kuna kile kimetokea, amefanyiwa mtoto mdogo wa miaka 2, mtoto mdogo wa mwaka 1, au umefanyiwa wewe mtu mzima. Unaweza ukafika ofisini ukakutana na vitu vya ajabu vinaendelea, ukashangaa hii imetokea wapi? Unaweza ukafika ofisini ukakutana na maneno mabaya. Unaweza ukafika ofisini ukakutana na kukatishwa tamaa sana, ukakutana na vitu ambavyo vitakuletea kuvurugikiwa. Kwa nini? Ni kwa sababu iko roho itendayo kazi. Sasa kumbuka, nimesema yaweza kuwa inatenda kazi kuharibu, uharibifu, kuleta kitu kinachoitwa mashaka na uharibifu, kuleta mauti. Kwa hiyo lazima tujue haya, tujue tunatakiwa kufanya maombi pia ya kujikinga, maombi ya kusambaratisha roho itendayo kazi ya uharibifu. Tunachotakiwa kuelewa ni kwamba kuna roho itendayo kazi ya uharibifu, na kwa sababu iko roho inayotenda kazi ya uharibifu, sisi kama wana wa Mungu lazima tusimame imara kushambulia. Tunashambulia kwa njia ya maombi, kusikiliza ibada kama hivi na kuchukua hatua, kuelewa na kuamini haya, kwa sababu si maneno tu ya mtu, bali ni neno la Mungu. Kama anasema uharibifu na mashaka yamo njiani mwao. Wako watu ambao njia zao wanapotembea, wao wanatembea Na uharibifu, au njiani tukipita, ziko roho zinazoitwa za uharibifu, za mashaka, zina kazi ya kuhakikisha zinakuletea uharibifu, zina kazi ya kuhakikisha zinakuletea mashaka. Iko roho itendayo kazi. Yaani sasa ninapohubiri kuna roho inatenda kazi, kuna roho zinatenda kazi. Roho Mtakatifu, utakumbuka katika Wagalatia anasema kwamba enendeni kwa roho, kwa sababu mwili ushindana ukipingana na roho. Mwili upingana na roho, kwamba mwili unataka vya kwake, roho anataka vya kwake. Roho Mtakatifu ana kusudi la kutufanya tuwe upande wa Bwana Yesu, upande wa Mungu, tuwe katika mwangaza, tuwe katika ushindi. Lakini mwili unataka uadui na Mungu. Kwa hiyo kuna roho ya uharibifu kushirikiana na mwili ili kuleta uharibifu, ili kukuondoa kwenye mapenzi mema. Iko roho ya uharibifu ambayo inaenea, inasambaa, inatembea. Lengo ni kuharibu biashara yako, lengo ni kuharibu amani yako, lengo ni kuharibu fahamu zako, lengo ni kuharibu utulivu wako. Iko roho itendayo kazi. Kazi yenyewe ni kazi ya uharibifu. Elewa mambo haya ni muhimu sana, ili wakati mwingine hata ukiwa ndani ya daladala au ukiwa ndani ya gari yako mwenyewe au ukiwa unaendesha pikipiki au ukiwa umetulia mahali, uelewe kwamba kuna vitu vinaendelea. Kuna kitu tunasema ulimwengu wa roho, kuna ulimwengu wa mwili. Yaani hivi tunavyotembea tunaonana macho ya nyama, tunaweza kushikana mikono, tunaweza kuona vitu mbalimbali, kufanya vitu mbalimbali, lakini kuna ulimwengu mwingine hatuoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ulimwengu ambao hauonekani kwa macho ya kawaida. Kuna roho zinatenda kazi, kuna vitu vinatendeka huwezi kuviona katika hali ya kawaida au katika macho ya kawaida au kusikia kwa masikio ya kawaida. Kuna vitu vinaendelea, kuna utendaji unaoendelea ambao ni wa uharibifu na shetani ameuachilia, na watoto wengi wameshambuliwa shuleni, nyumbani, wameshambuliwa. Lakini tunaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ana nguvu juu ya roho zote, ana uwezo juu ya roho zote, ana mamlaka juu ya roho zote, ana mwangaza kuliko chochote, ana nguvu, ni wa utukufu, yuko juu kuliko vyote. Kwa hiyo, kwa sababu kuna roho inayotenda kazi, inalo kusudi la kukuingizia uharibifu moyoni, inalo kusudi la kupeleka uharibifu kwa watoto wetu. Habari za ushoga, ulawiti, unajisi, uasherati, uongo, wizi, kupigana, kuvuta sigara, ulevi, vitu vingi vitu vya namna hiyo. Ni roho ya uharibifu inatembea ikipeleka ikipeleka, na roho huyu anatumia watu. Shetani kuifanya kazi yake anategemea mpate mtu au mwanadamu ndio amtumie kuwa ajenti wake aeneze. Kwa wanaingia mpaka kanisani, wako barabarani. Sasa hivi tunaposikiliza neno la Mungu hapa barabarani huko kuna roho tayari zimewekwa kuhakikisha kwamba Jumatatu wanapata kafara, wanamwaga damu. Kuna roho ambazo zimewekwa, lengo lake ni kuhakikisha kwamba mahali fulani watasababisha ajali ili wapate kula damu, nyama, wapate kufanya kazi yao ya ufalme wa giza iendelee. Ndio sababu tumeamka na Jumatatu hii tunasikia neno la Bwana. Ndio sababu Jumanne tutasikia neno la Bwana. Alhamisi, Ijumaa, Jumapili tutasikia neno la Bwana. Ndio sababu tutaendelea kukualika, karibu, karibu neno la Bwana, semina, maombi. Hivyo ni kwa sababu tunahitaji kuwa upande wa Roho Mtakatifu, upande wa Yesu, ili kupata nguvu, mamlaka na mbinu na maarifa na ulinzi wa kutulinda dhidi ya huyo roho ya uharibifu, roho ya uharibifu na uchafu na uasi ambayo imetembea, inatembea ikikusudia kuleta uharibifu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ziko roho za namna hiyo. Sasa ndio sababu ni muhimu sana kabla hujaanza safari ufanye maombi.
Kabla hujatoka nyumbani ufanye maombi. Kabla hujatoka ofisini fanya maombi. Omba damu ya Yesu kufunike, omba malaika wa Bwana Yesu wawe pamoja nawe, malaika wa ulinzi, malaika wa vita, kwa sababu kuna malaika wa uasi ambao shetani alipopigwa aliondoka na hilo jeshi la malaika ambalo analitumia kupeleka uharibifu, uasi, vifo, ajali, mauti, magomvi, mafarakano, chuki, uhasama. Umeingia mpaka kanisani, uhasama na chuki imeingia. Sasa usifikiri roho ya uharibifu inawatafuta tu, inatafuta watu wanaomtangaza Yesu Kristo. Usipokuwa makini wewe mtumishi, roho la uharibifu litakuingia. Wewe mtumishi, usipokuwa makini, roho ya uharibifu inakutafuta ili uharibu. Unaweza ukafikiri unatengeneza, kumbe wewe unaharibu katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ziko roho zinatembea, ziko roho zinafanya. Kuwa makini. Nirudie tena, usiondoke ofisini kwako au nyumbani kwako, hata ukiwa ndani ya gari, saa ingine itia damu ya Yesu. Ukifika mahali ukaona kuna ajali imetokea, tamka neno hapo, hata kama uko kwenye gari inapita, sema naachilia hapo damu ya Yesu, ajali haitatokea tena, mauti haitatokea tena. Unafukuza zile roho. Wako wachawi ambao wametega mitego kwa ajili ya kuangusha vyombo vya usafiri, kwa ajili ya watu kujikwaa. Ndio sababu tulijifunza habari ya njia. Bwana Mungu anatupeleka kwenye njia isiyo ya kujikwaa. Yesu hahitaji tujikwae. Kumbuka Yesu anasema mwivi amekuja ili achinje, aharibu, aibe. Anasema Yesu amekuja ili tuwe na uzima, tena tuwe na nuru, tena tuwe na uzima tele, tena tuwe na baraka tele. Lakini mwivi amekuja kuharibu, kuchinja. Yuko roho atendaye kazi upande wa giza, upande wa nuru, anatenda kazi. Sasa hivi ukiwa unasikiliza neno la Mungu, kuna roho inatenda kazi, inaweza ikaja ikakusababisha ukatoka kwenye usikivu, inakupeleka kwenye usikivu mwingine. Kuna roho ya mazoea inaweza kwamba Mwinjilisti Mbise nimezoea. Yaani unasikia kama mazoea, unachukulia kama mazoea. Usiende kwa namna hiyo. Jitahidi kupambana, kwa sababu yuko roho atendaye kazi ya uharibifu, ya uasi, ya kuleta mashaka, roho ya kuleta hofu, roho ambayo inapeleka hofu. Kazi yake ni kupelekea watu hofu. Uko hospitalini unaongozwa au umesumbuliwa na taarifa za madaktari. Hawa wametumia vyombo vya kisayansi, hatuwalaumu. Usisumbuliwe na hizo taarifa, ila wewe tafuta taarifa ya kimbingu, tafuta Roho Mtakatifu anasema nini. Yuko Yesu ambaye amemwachilia Roho wake atufuatilie nyumbani, hospitalini, safarini, kila mahali, kazini, kwenye biashara, kila mahali yupo. Omba damu ya Yesu iwafunike watoto shuleni, hata kama una mtoto omba, kwa sababu Mungu atakusikia na atakubariki kwa jambo lingine. Kwa hiyo iko roho inayotenda kazi, inafuatilia watoto, inafuatilia vijana, inafuatilia wazee, inafuatilia kina mama, inafuatilia watumishi, inafuatilia kanisa, inafuatilia huduma. Huduma kama hii niliyo nayo ya YouTube channel hii, yako maroho yanafuatilia kuhakikisha kwamba wataona imezimika, haiendelee. Na watangazia hamtafanikiwa, kwa sababu ninyi maroho mnaotembea tembea mnasikia, na wengine mmekamata watu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninawapiga kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninawapiga kwa moto wa Roho Mtakatifu. Wewe unayefuatiliwa na roho ya uharibifu, iharibu sifa zako, maisha yako, ili iharibu biashara yako, ili iharibu watoto wako, ili hiyo roho iharibu kazi yako hapo ofisini, ninaikemea katika jina la Yesu Kristo. Ninaiapiza kwa mamlaka ya jina la Yesu isifanikiwe kuharibu watoto wako, biashara yako, kazi yako, sifa yako, maisha yako yasiharibiwe na huyo roho ya uharibifu inayotembea tembea katika jina la Yesu. Haleluya! Elewa, yuko roho atendaye kazi, iko roho inatenda kazi. Yaani ukiamka tu, ukilala tu, ujue iko roho inaendelea kutenda kazi. Ndio sababu usiku unaweza ukapata ndoto. Ukishangaa ni ndoto za namna gani? Ziko ndoto nyingine zinaletwa na roho ya uharibifu, ziko zinazoletwa na Roho Mtakatifu, zinaletwa na Bwana Yesu. Kwa hiyo adui anaweza akaleta ndoto, sababu naye anaweza kuletea ndoto, Ili upate hofu, vitisho, kukata tamaa, kuchoka na kuvurugi kabisa, lazima umsikilize Roho Mtakatifu na kumwomba Yesu apate kusema na wewe. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu, iko roho ya namna hiyo itendayo kazi, iko roho itendayo kazi. Ukisoma Ezekiel 18:20 anasema kwamba iko roho itendayo kazi na roho itendayo dhambi, iko roho itendayo dhambi. Yaani kuna roho kazi yake amewekwa ni kusababisha dhambi, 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 dhambi. Mtu awe dhambi, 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 dhambi. Angalau kuna roho imeachiliwa kwenye eneo hilo. Iko roho nyingine imetumwa, imehakikisha kwamba inatakiwa kuhakikisha kwamba mauti, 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 mauti. Iko roho nyingine imetumwa kuhakikisha hofu, hofu, mashaka, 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 hofu. Iko roho nyingine zimetumwa kuhakikisha ni ajali, ajali, ajali. Mungu wetu ametuwekea roho wake ambaye yeye anahakikisha tutakuwa salama. Neno la Mungu katika Matendo ya Mitume sura ya pili, neno la Mungu katika Matendo ya Mitume sura ya pili anasema hivi, sura ya pili Matendo ya Mitume mstari ule wa 27, Matendo ya Mitume 2:27, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Haleluya! Hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe, jina la Yesu lisifiwe, jina la Yesu liinuliwe. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Kwamba roho ya uharibifu haitaruhusiwa kwa watakatifu wa Bwana ikaweza kuharibu. Watashindana, watapigana, lakini Bwana anakuwa upande wetu. Wakati roho za uharibifu zinaachiliwa kutembea tembea, kwa sababu sasa hizi zinatembea tembea, zinatembea kwenye anga, zinatembea kwenye ardhi, zinatembea kwenye bahari, zinatembea kwenye magari, zinatembea kwenye vyombo, zinatembea kwenye upepo, zinapita pita huko na huko. Ndipo nasi wakati wa Bwana anatupa neno lake kwamba tutambue ziko roho zinatembea na tuzikemee, tufunge milango, funga anga, funga mbingu zako kwamba zisitumiwe na roho ya uharibifu. Funga anga lako kwamba wachawi wasilitumie. Funga eneo lako la ofisi kwamba roho ya uharibifu isipate upenyo, isipate mlango, isipate pa kupita, bali Roho wa Bwana apate nafasi katika maisha yako, apate nafasi katika maisha yako, apate nafasi katika moyo wako, apate nafasi mahali pako, kwa sababu usipokuwa na nafasi na Roho Mtakatifu, roho ya uharibifu inaingia hapo, inakusha hapo, itachukua nafasi. Kubali kwamba Yesu yupo, kubali kwamba anataka kukusaidia, naamini kwamba yuko tayari kukuokoa. Najua ya kwamba hakika zipo roho za uharibifu zinatembea tembea, iko roho ambayo imeachiliwa kuleta uharibifu, lakini ushindi wetu ni kwamba lazima uwe na neno kujua ya kwamba kwa maana yeye hataiacha roho yako katika kuzimu. Kuzimu ni mahali pa shetani na ibilisi. Hataiacha roho yako kuzimu, mahali pa uharibifu. Hataiacha roho yako, maisha yako yavamiwe na huyo roho ya uharibifu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Yesu hataruhusu watoto wako waingie kwenye uharibifu, hataruhusu watoto wetu waingie kwenye uharibifu kwa sababu ya utakatifu. Kuwa mtakatifu ili Bwana akuone na aendelee kuona utakatifu wako, azuie uharibifu. Usipokuwa mtakatifu, lazima uharibifu utakupiga, kwa sababu utakatifu ni roho, uchafu ni roho. We are together. Uchafu ni roho, utakatifu ni roho. Ukiwa na uchafu, yani maisha ya uovu, roho mchafu iko hapo, roho ya uharibifu iko hapo. Na ukiwa mtakatifu, roho ya utakatifu, roho yani Mungu mwenyewe yuko na wewe. Ukiwa upande huo mwingine wa giza, maanake roho ya giza ya uharibifu iko na wewe, shetani. Kwa hiyo anasema yeye hatamwacha mtakatifu wake aone uharibifu, hataacha mtakatifu wake akae kuzimu, akae mashimoni, akae kwenye giza, hatamwacha. Tembea kwa uhakika, tembea kwa imani, amini ya kwamba maisha matakatifu hataruhusiwa muharibifu kuingia.
Hataruhusiwa mwovu kuvuruga. Yeye ni mwema na mwaminifu, yeye ni mkuu, yeye ni Baba, yeye anatupenda, yeye anatujali. Hata iacha hiyo roho ya uharibifu, hata muacha hiyo roho ya uharibifu, hata mruhusu. Endelea kuishi maisha ya utakatifu mpendwa, ili hiyo roho isifanikiwe, kwa sababu amesema naye hata iacha roho ya uharibifu kwa mtakatifu wake, katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 27. Hata muacha, hata mruhusu. Kwa hiyo amini hivyo, endelea kuishi hivyo na endelea kumtamani sana Yesu awe sehemu ya maisha yako, mtawala katika maisha yako. 13:35, pia nisome pale katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo anena na pengine hutamwachia mtakatifu wako kuona uharibifu. Anarudia tena katika Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 35. Kwa hiyo anena na pengine hutamwachia mtakatifu wako aone uharibifu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu alifufuliwa katika wafu. Yesu alitoka katika kuzimu. Yesu alitoka katika kaburi. Yu hai Jehova. Na kwa sababu yu hai Jehova, maisha yetu si yetu, maisha yetu ni Yesu. Yesu ndiye maisha yetu. Roho Mtakatifu ndiye mtawala na kiongozi wetu. Kwa sababu hiyo, roho la uharibifu halitafanikiwa. Wanakunenea maneno mabaya, maneno mabaya hayatafanikiwa. Wanakunenea kwamba ukafe, hautakufa. Wanakunenea kwamba ukashindwe, hautashindwa. Wanakunenea kwamba watoto wako wawe chizi, wawe kichaa, wafeli mitihani, kwamba wawe masikini. Haitakuwa hivyo, kwa sababu Yesu yu hai. Ametuwekea roho ya uhai, ametuwekea roho ya utakatifu, ametuwekea roho ya matengenezo ya kutujenga. Yeye mwenyewe anatujenga, yeye mwenyewe anatuthibitisha, yeye mwenyewe anatutia nguvu. Akakuthibitishe kwamba wewe ni mtakatifu wake, akakuthibitishe kwamba wewe ni mtoto wake, akakuthibitishe kwamba wewe ni mtu wake, akakuthibitishe kwamba wewe ni mrithi, unarithi maisha ya mbinguni, unarithi uweza na nguvu za Bwana. Akalithibitishe neno lake kwako, akalithibitishe saa hii tena. Oh, akakusaidia na kukutetea na kukupigania na kukufanikisha na kukuinua na kukujenga. Akakupe Jumatatu nzuri, akakupe Jumanne nzuri, akakupe Jumatano nzuri, Alhamisi nzuri, Ijumaa nzuri, Jumamosi nzuri na Jumapili nzuri. Oh, tukaendelea kumshangilia na kumtukuza Jehova. Wako wenye makusudi ya kuvuruga kila kitu cha maisha yako, lakini Bwana yeye anamtazama mtakatifu wake, anasema hataacha aingie kwenye uharibifu, hata ruhusu watoto wako waharibiwe, hata ruhusu biashara yako iharibiwe, hata ruhusu kazi yako iharibike, hata ruhusu maisha yako yaharibike, hata ruhusu roho la uharibifu linalotembea tembea kuharibu chochote cha maisha yako, hata haribu huduma yako, hata ruhusu uharibifu karibi huduma yako au kaivuruga huduma yako. Yeye ni Bwana, yeye ni mtawala, yeye ni mfalme, yuko juu ya vyote, ameketi katika utawala wa kipekee, anamiliki, atamiliki, anaishi, anatoka kuishi. Ndani ya Kristo tunaishi, tunatembea, tunakuwa na uhai wetu. Haleluya! Hey, hey. Ndivyo alivyo Bwana. Ishi kwa furaha na imani kabisa. Bwana ni mwema, fadhili zake ni kuu, na uweza wake ni mkuu. Ana huruma na rehema juu ya watakatifu wake. Katika jina la Yesu, liroho la uharibifu lisifanikiwe kamwe kamwe kwenye maisha yako. Na ikamata kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ipiga upofu kwa moto na kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uharibifu isifanikiwe kwenye maisha yako, popote pa maisha yako. Damu ya Yesu inene mema saa hii. Karibu maombi. Utukuzwe Jehova, wewe ni mkuu, umetukuka, unatupenda. Asante Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Saa hii Bwana, tunapoendelea kuomba, tunaomba tukiziharibu kazi zote za giza na maroho yoyote ya uharibifu yaliyoachiliwa na kuzimu.
Yanawafuatilia watakatifu, yanawafuatilia watoto wetu, yanawafuatilia watumishi wa Bwana, yanawafuatilia huduma tunazokutumikia ye Bwana, yanawafuatilia mashamba, mifugo, kazi, elimu, yanawafuatilia watoto shuleni. Roho la uharibifu na kupiga popote ulipo Tanzania, popote ulipo kwenye anga, popote ulipo baharini, popote ulipo ardhini, popote kwenye mashimo, kaa kimya. Ni amri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kaa kimya. Kaa kimya, huna uhalali wala mamlaka. Ninakukemea wewe unayetembea tembea kuharibu vijana, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zikujaze mpendwa, ninakuombea kwa jina la Bwana. Huyo roho ya uharibifu iliyokusudia kuharibu maisha yako, iliyokusudia kuharibu kila kitu chako, nami naiamuru kwa jina la Yesu iharibike kabisa. Bwana akuweke salama na vitu vyako na maisha yako yakawe bora kwa jina la Yesu. Wewe roho unayetembea tembea na kukatilia mbali kwenye anga lote la Mbweni, kwenye anga lote la Dar es Salaam, kwenye anga lote la Tanzania kote, damu ya Yesu ikanene mema. Kule Shinyanga, kule Tabora, kule Simiyu ye Bwana, kule Mwanza, kule Arusha, Kilimanjaro, kule Tanga, damu ya Yesu ikanene mema. Kule Zanzibar, damu ya Yesu ikanene mema. Kule Mbeya, kule Iringa, damu ya Yesu ikanene mema. Kule Mtwara, kule Lindi, damu ya Yesu ikanene mema. Pita na uweza wako Kigoma yote ye Bwana, na uweza wako na nguvu zako, damu ya Yesu, maroho ya uharibifu yapigiliwe mbali, sambaratishwa na katilia mbali safari zao kwa jina la Bwana wa majeshi, popote waliposimama, popote walipojitegesha, kwa jina la Yesu Kristo. Na kanyaga kanyaga kule Dodoma kwa jina la Yesu, maroho ya uharibifu na yakatilia mbali na viangusha vyote vyombo vyao na mamlaka zao. Inafunga anga la Tanzania, inafunga malango ya Tanzania kwamba adui mharibifu asifanikiwe kwa watoto wetu. Maroho ya ushoga kosa mlango na nafasi kwa watoto wetu, kwa vijana, toe karibika kwa jina la Yesu Kristo. Oh, damu yako Yesu ikanene mema kwa vijana wote, kwa watoto wote, watoto wetu walipo Bwana, majumbani, mashuleni, kanisani, popote, damu yako ikawafunike, moto wa Roho Mtakatifu ukawafunike, ukawatetee kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika mikoa yote ya Tanzania, katika maeneo yote ya Tanzania, hiyo damu. Oh, Roho Mtakatifu, Roho weza, Roho wa neema, pita, pita kaskazini, pita kusini, pita mashariki, pita magharibi, na teka nyara Bwana, miguu yetu, njia zetu, oh, zikapite salama, na hivyo vitu vya vitu vikanyage, vinyamazishwe kimya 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 kimya, viharibike kabisa. Yesu amesema umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, zikaribike. Oh, walinde watakatifu wako, watumishi wako, waombaji wote watie nguvu ndani ya Tanzania. Waombaji Bwana wanaomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya familia, watie nguvu na ufunuo, wabariki, walinde Bwana. Maroho ya uharibifu yaliyoachiliwa ili kuharibu maombi na yapiga kwa jina la Yesu, hayatafanikiwa. Mimi mtumishi wako nimenena, nimenena kwa jina la Yesu, lithibitishe neno la mtumishi wako wewe Bwana. Hawataharibu huduma, hawataharibu maisha, hawataharibu maombi, hawataharibu maisha yetu, hawataharibu vitu vyetu kwa jina la Yesu. Ayarabababuru. Roho sakina. Nguvu za Bwana, uweza wako Bwana. Hiyo roho inayotembea tembea, upepo na kuamuru, kataa, usimpitishe, aharibikiwe, asione, asijue cha kufanya, popote kwenye maisha ya wana wa Mungu, popote kwenye huduma hii, popote kwenye utumishi tunaoenda nao, kote kote Tanzania na nje ya Tanzania, kwa jina la Yesu. Anga ni mali ya kwako Mungu wetu, upepo ni mali ya kwako Bwana, kaskazini kusini ni ya kwako Bwana Yesu Kristo, Tanzania ni ya kwako Bwana Yesu. Maroho yote ya uasi na uharibifu tupa nje, toweka, achia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayetembelewa na roho ya uharibifu popote pale, kwenye mkoa wote, kwenye kijiji chochote, hospitalini, nyumbani, ninaamuru kwa jina la Yesu, huyo kwa aliyetumwa kuleta ajali na mauti kwako asifanikiwe, na mpiga kwa neno la Bwana, na mpiga kwa jina la Yesu, na muondosha kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana pita, Malaika wa Bwana pita pande zote, maeneo yote ya Tanzania, maofisini, majumbani, kanisani, kila mahali pa serikali yetu. Roho wa Bwana na malaika wa Bwana pita, bomoa, vuruga yote walioweka, wanaotengeneza, ambayo ni ya uasi na uharibifu, ambayo ni ya giza, kwa jina la Yesu yasifanikiwe na yaharibu kwa jina la Yesu, na yaamuru yabomoke, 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 walioyajenga minara yao ibomoke, ianguke, wasiweze tena kuonea, kudhulumu, kutesa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Nguvu zako na uweza wako endelee kuwa na watu wako, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Endelea kuachilia na nguvu zako na uweza wako usambae kote pote Bwana. Utukufu na heshima ni za kwako Bwana. Wewe ni Mungu tupendaye, na umeendelea kuwafunika watoto wetu kwa damu yako na kwa nuru. Uvuli wa mauti ukose nafasi, ushindwe kwa jina la Yesu. Juu ya baba zetu, juu ya mama zetu, juu ya kaka zetu, juu ya dada zetu, juu ya rafiki zetu, juu ya watumishi wenzetu, katika jina la Yesu, damu yako ikanene mema Bwana. Hata wale maadui zetu Bwana, na waombee neema, ili Bwana wakaondokewa na roho la uadui, likawaachia roho la uharibifu iliyowakamata. Wengine wako kanisani, wengine wako serikalini, maroho ya uharibifu toka, achia huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba neema yako, hawa walio maadui zetu, wewe mwenyewe ukawasemeshe, wewe mwenyewe Bwana ukapeleke moto wako, kile cha adui ndani yao kikafe kikatoweke, nao wakatubu na kurejea kwako Yesu Kristo. Wasaidie, ponya nafsi zao au maadui zetu, wasije wakaangamia hao watu wako Bwana. Naomba neema yako, rehema zako, fadhili zako zikawe pamoja nasi, zikawe pamoja nao pia. Oh, watuchukiao Bwana, waangalie mwenyewe kwa jicho lako la huruma na kuwafanyia yale ambayo Bwana yanakupendeza wewe, maana wewe ndio ujuaye kufanya itakavyopendeza. Sisi hatuwezi. Asante Yesu, ulishasema wako watakaotuchukia. Haya yote ni mafaa ya uharibifu. Naomba uwaponye kwa damu yako na uwaonyeshe njia yako, ili wakujue Mungu wa kweli uliye nuru, wakutumikie katika uhuru na nuru, katika amani na furaha. Litukuzwe jina lako Yesu. Asante Baba kwa sababu umetenda, unatenda, utatenda. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, unasikia kuomba, endelea kuomba, usiache kuomba. Endelea kuitia damu ya Yesu na nguvu za Bwana na uweza wake katika jina la Yesu. Barikiwa sana, barikiwa sana katika jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi atukuzwe. Asante Bwana kwa kuwa umetenda, utukufu na heshima ni zako milele. Amina. Karibu sana pia katika huduma hii, usiache kusubscribe. Ni jambo muhimu katika huduma hii ya YouTube channel. Naomba sana kumbuka kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, share na wengine, pelekea na wengine, unaweza ukalike, unaweza ukacomment kwa utukufu wa Bwana Yesu. Neema ya Kristo iendelee kuwa pamoja na wewe na fadhili zake. Namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Vodacom ni 0762 282 439. Ulikuwa na mimi mwinjilisti Elimlinzi Yeremia Mbise. Karibu sana hapa Mbweni, Mwisho Maputo, ndipo tunapofanya huduma hii. Karibu kila Ijumaa jioni saa 11:30. Karibu Jumapili kusifu na kuabudu. Barikiwa. Amen.